Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Okay, hii ni Gen X Online TV. Natumai muda huu uko kwa kusubiria lile tamasha kubwa au ile siku muhimu zaidi ambayo tunasema are you invited. Unafahamu King Kiba ni miongoni mwa wasanii wa kibongo ambao wana historia nzuri zaidi juu ya muziki wake, lakini pia vile vile ndio miongoni mwa wasanii ambao wamekaa muda mrefu zaidi kusubiri kuachia ngoma kali, lakini pia vile vile kuachia albamu yenye historia zaidi. Tunafahamu miaka kadha iliyopita nyuma, kwenye mwaka 2007 mpaka 2008 kulikuwa na albamu kubwa zaidi ya Alikiba ya kwanza ambayo ilikuwa ikifahamika kama Cinderella, moja kati ya albamu ambayo ilifanya vizuri sana. Kulikuwa na nyimbo kama Makmuga mule ndani na nyimbo nyingi sana ambazo kiukweli tulikuwa tunazipenda haswa kipindi hiko. Kuna vijana wengine walikuwa wadogo kipindi hicho, sasa hivi tunasema ndo generation ambayo iliyokuwepo na inayosikiliza muziki mzuri zaidi. Sasa leo ni usiku wa Only One King ambaye Alikiba anaachia albamu yake nzuri zaidi ambayo mashabiki tunaisubiria kwa hamu zaidi, na ndio maana nikakuuliza are you invited kwenye hii tamasha kubwa kwenye hili tamasha kubwa ambalo linaenda kujitokeza mbele yetu. Moja ya wasanii ambao wamefanya vizuri humu ndani, tunafahamu Alikiba kazi zake zinakuwa si ndogo. Kila nyimbo ambayo anakuwa anaachia inakuwa na ukubwa wake, kila nyimbo ambayo anaachia inakuwa na uzuri wake. Lakini ni muda mrefu sana tulikuwa tujamuona kwenye kuachia album, na watu wengi sana wakawa na maswali, kwa nini mfalme wa muziki wa Bongo Flava maarufu kama Ali Kiba au Ali Saleh Kiba hajaachia album kwa muda mrefu sana, almost tunasema miongo au muongo zaidi ya miaka 10 hajaachia album, na watu wengi sana walikuwa wakitamani kusikia album ya Alikiba. Sasa hapa katikati Alikiba alikuwa na ile watu wanasema kwamba figisu figisu au tetesi tetesi nyingi sana, na wengine kupiga figisu kwamba Alikiba albamu yake bana imeharibika na hawezi kuachia. Sasa Alikiba amekuja na albamu mpya zaidi ambayo inaitwa Only One King, ambayo leo tarehe 6 ya mwezi Oktoba albamu hii hapa inaachiwa, na sehemu yenyewe ni Serena Hotel Dar es Salaam, moja ya sehemu au moja ya hoteli nzuri zaidi, hoteli ya kitalii ambapo ndani ya albamu hii kuna wasanii wengi sana na watu maarufu ambao watakuwepo kutoa zile tunasema heshima zao au respect nzuri zaidi kwa msanii huyu ambaye anafanya vizuri kibongo bongo Tanzania, tunazungumzia Afrika, lakini pia vile vile na worldwide kiujumla. Una maoni mengi najua, lakini pia vile vile unatamani kujua je, kwenye albamu hii hapa kuna nyimbo ngapi ambazo Alikiba anaenda kuziachia, lakini pia vile vile kuna wasanii gani ambao Alikiba amewashirikisha, lakini pia vile vile unatamani kujua je, ni ngoma gani nzuri zaidi ya ngoma nyingine, lakini pia vile vile unatamani kujua ni kiongozi gani wa nchi ambaye atapata nafasi ya kuwa ni kama mgeni rasmi. Tunafahamu kwenye albamu ya Harmonize ambayo ilikuwa inafahamika kwamba Afro East, kuna watu wakubwa ambao waliwachukua. Mmoja wa watu hao ni Mheshimiwa Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa kwenye albamu hii hapa ya Alikiba ni mgeni gani rasmi ambaye atakuwepo? Yote kwa yote mimi nakwambia tu ni moja ya tamasha zuri, moja ya unasema kwamba ni moja ya launch nzuri ambapo ujio huu wa Only One King album ya Alikiba itawafanya watu kuwa bumbuazi. Miongoni mwa wasanii ambao tunatarajia nao wataachia vigongo ni Diamond Platnumz, lakini vile vile Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wanatarajia kuachia albamu yao. Sasa hawa ni miongoni tu wa wasanii wakubwa ambao wanaweza au wanakuwepo leo kwenye tamasha hili. Natumaini pia utatamani kujua ni huyu kweli yupo na huyu kweli yupo. Sasa miongoni mwa wasanii hao ambao watapata nafasi ya kuwepo na tutawatazama, lakini pia vile vile tutaona kazi zao. Wa kwanza ni Mwana FA, huyu ni miongoni mwa wasanii wa kwanza kabisa, rafiki mkubwa kabisa wa Alikiba, lakini pia vile vile sasa hivi ni mbunge katika jimbo lake kule katika mkoa wa Tanga. Lakini pia vile vile kuna msanii mwingine zaidi ya huyo ambaye ni, tukiacha Mwana FA, wa pili ni mwanadada. Cha kwanza ana shape ya mwanamitindo, lakini pia vile vile ni mwigizaji, lakini pia vile vile yupo kwenye pati ya kipindi ambacho kinafahamika kama Wema. Huyu Wema ana kipindi chake Cook with Wema.
Nafahamu unafahamu hicho ambacho nakizungumza. Lakini pia vile vile watatu, kuna mwanadada ambaye afahamikae kama Nandy. Tunafahamu Nandy ni miongoni mwa wasanii ambao wanamchukulia Alikiba kama kaka yake, wanakuwa karibu sana kwenye matukio kadha wa kadha. Lakini pia vile vile unafahamu kuna mtu afahamikae kama Gabo. Gabo na Alikiba ni washikaji ambao wana roll pamoja, wanazungumza vitu vingi, na moja ya sehemu ambayo tuliweza kumuona Alikiba na Gabo ni juu ya ile 40, ilikuwa ni 40 ya mtoto wa Gabo. Lakini pia vile vile bosi mkubwa Joseph Kusaga ni miongoni mwa watu ambao pia watakuwa wanasubiria kwa hamu kukutwa au kuonekana kwenye tamasha hili hapa la Alikiba, ambaye pia amepata invited nzuri zaidi ya kuwepo. Lakini pia kuna mchekeshaji maarufu hapa Tanzania afahamikae kama Joti, naye tunafahamu wapo kwenye kampuni moja ya Asas wanatangaza, ni maambasada hawa. Lakini pia vile vile tukiacha Joti, kuna mzee baba mtoto Mbadi afahamikae kama Mario, ni miongoni mwa wasanii ambao watakuwepo leo. Hatujajua kama watapata nafasi ya kuperform, lakini ni miongoni mwa wasanii ambao watakuwepo katika hilo tamasha. Lakini pia vile vile kuna rafiki mkubwa zaidi wa Alikiba na wameachia ngoma yao moja nzuri sana, lakini watu wengi nadhani mnakumbuka kajiandaa, anaitwa Ommy Dimpoz. Lakini pia vile vile kuna msanii kutoka Nigeria, mmoja wa wasanii ambao waliweza kufanya kazi nyingi sana na Alikiba, fahamikae kama Pato Ranking, ni miongoni mwa watu ambao wamepata nafasi hii ya ualiko. Lakini pia vile vile ukizungumzia majaji ambao wanaweza kuwa wakuda hivi, tunafahamu Salama Jabiri ni miongoni mwa majaji ambao kiukweli wameweza kutoa vipaji vingi, na yeye ni miongoni mwa watu ambao wamepata mwaliko. Lakini pia vile vile tunamzungumzia moja ya producer, mtangazaji, lakini pia vile vile na mzalishaji wa kipindi kizuri sana pale Wasafi afahamikae kama Lil Ommy, wengi wanamfahamu kama MVP. Jamaa naye apata nafasi ya kuwa ni miongoni mwa watu ambao wamealikwa. Lakini pia vile vile kuna yule mdada ambaye aliweza kuimba na Alikiba kwenye ile nyimbo kama inao Faransa Faransa fulani hivi, ni mmoja ya watu ambao wamepata mwaliko huu hapa, anaitwa Elka. Natumaini pia utatamani kumuona, lakini pia vile vile utatamani kumuona akiperform. Miongoni mwa wasanii wazuri zaidi ambao hata mimi ni favorite kwangu, anafahamika kama Rich Mavoko, naye pia vile vile amepata nafasi ya kuwepo kwenye hiyo kazi ya kuonekana kwenye album mpya ya Mzee Baba Alikiba. Lakini pia vile vile tukizungumzia malejendari waliofanya kazi kubwa sana wa muziki wa Bongo Flava, huwezi kumsahau mtu kama Dully Sykes. Leo hii Dully Sykes ni miongoni mwa watu ambao watakuwepo kwenye hili kwenye hii party kubwa ambayo Alikiba anakwenda kutuonyeshea. Mimi nakwambia tu bwana, hii listening party ni moja ya listening party nzuri zaidi kuwahi kutokea. Humu ndani kuna mzee baba ambaye anafahamika kama Mr Blue kabisa kwenye listening party humu ndani yupo. Lakini pia vile vile mtu mwingine ambaye yupo ni mchekeshaji maarufu kutokea pale katika TV ya EFM, tunafahamika kama TVE, anaitwa Kitale, ni miongoni mwa watu ambao wameinvitiwa katika listening party. Lakini pia vile vile mtu mwingine tunaweza tukasema ni wa kipekee kabisa. Tunafahamu tukizungumzia wasanii wenye sauti Tanzania, huwezi kumsahau mtu kama Barnaba, ni miongoni mwa wasanii ambao ni washikaji mkubwa, ni washikaji, yani wana ushikaji mkubwa sana na Alikiba. So kwenye listening party mtu anaitwa Barnaba naye yumo. Lakini tukizungumzia watu ambao wamewashawishi au wamewainspire vijana wengi kwenye kuhusu masuala ya utangazaji, basi Millard Ayo Akosi naye kwenye listening party amepata nafasi ya kuwepo kwenye moja ya tamasha hili. Lakini pia vile vile umbea bwana haujaachwa nyuma. Tunafahamu mtu anafahamika kama Sudi Brown ni miongoni mwa wadau ambao jambo gani la Alikiba linapita linamkosa bana. Huyu jamaa naye yupo kwenye hili jambo la tamasha kubwa au party kubwa ya listening party. Tusisahau tu tukizungumzia wasemaji hapa Bongo, tunamzungumzia msemaji namba moja tu afahamikae kama Bugatti. Jamaa naye akapata nafasi ya kuwepo kwenye hili moja hii party kubwa zaidi ambayo inaitwa Listening Party Only One King. Tukizungumzia watu wenye vocal nzuri na watangazaji wazuri zaidi kutokea kwenye Planet Bongo, tunamzungumzia mjukuu wa Mbua, wengi wanamfahamu kama Dula Planet, naye ni miongoni mwa wadau ambaye amepata nafasi ya kuwepo kwenye hii party ya Listening Party. Tukimzungumzia mdada, tunasema mjasiriamali, tunasema pia vile vile ni mwenye kujituma, Shishi Baby, naye pia ni miongoni mwa wadada ambao wamepata nafasi wachache akiwa yeye Nandy Wema kuwepo kwenye hii party kubwa zaidi. Lakini pia vile vile humu ndani kuna mtu afahamikae kama Nay wa Mitego, mmoja wa wasanii wa rap ambaye pia amepata nafasi ya kuwepo kwenye hii party ya Listening Party. Lakini wa mwisho na mwingine ambaye kwa hapa amekuwa invited ni Tunamfahamu mwenyewe kwamba mzee baba afahamikae kama nani, afahamikae kama nani, nadhani wewe mwenyewe unamuona huyu bwana anaitwa Bill Nenga, Bill Nass, lakini kuna wasanii wengi wakiwa na Darasa na wengine kadha wa kadha ambao hawajakuwa invited, lakini watakuwepo kama surprise kwenye hili tamasha. Wakati ni wako, haujapoteza muda. Hebu subscribe sasa hivi kwenye YouTube channel yetu ili mradi uweze kutazama hii jamaa, hii chapaa, hii party kubwa ya listening party ya Alikiba, moja ya tamasha zuri zaidi, hata mimi nalipigia saluti. Kuna mengi zaidi ambayo utajifunza kwenye hii party, basi wakati wako ni huu. Fuatilia yale yote ambayo atakuwa anaendelea kwenye listening party ya Alikiba, only one King in Tanzania, only one album in Tanzania inaenda kufunguliwa kwenye maganda yake, na Alikiba ana kazi mbovu, nyimbo zake zote tunafahamu. Ukiona ndani kuna Manara, ukiona ndani kuna mtu kama Mzee Baba Mwijaku, unahisi kuna nini kinaenda kujitokeza. Moja ya albamu nzuri zaidi ambayo tunaenda kujitazamia ni hii hapa. Mimi nakukumbusha tu tena na tena, basi usisahau kusubscribe. Subscribe kwenye YouTube channel yetu, mengi ambayo yanakwenda kwenda kuonekana. Wewe pia uwe ni miongoni mwa wadau ambao watapata hii surprise nzuri zaidi kufahamu kile ambacho kinakwenda kuonekana. Bana, ciao.